Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 30 ya simulizi yetu nzuri itwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, basi sehemu ya 29 tulisha pale ambapo mara baada ya kuagana nilipanda daladala ambayo tayari ikawa imenifikisha Dar es Salaam. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 30. Nilishuka ndani ya gari maeneo ya makumbusho na kuchukua gari ya mawasiliano. Sikuchelewa, nikawa nimeshatinga ndani ya stendi kuu ya mkoa mara baada ya kuachana na ile gari ya makumbusho. Chini nilikuwa nimevaa yebo yebo na nilikuwa makini kweli kweli na miguu yangu asitokee mtu akunikanyaga akanitonesha vidonda. Na muda ule ule tayari jua lilikuwa limekaribia kuzama kwa sababu yalibaki mawingu mekundu upande wa magharibi. Jua lilikuwa linakaribia kuzama. Wapi magari ya nyumbani yalipokuwa yakipatikana haikunisumbua sana, kwa sababu hata mara ya kwanza pia kwenda mkoani Lindi nilifikia kwanza katika stendi hiyo. Kwa hivyo nikazipiga hatua kwa uangalifu na utaratibu wa hali ya juu sana, asipatikane mtu wa kunikanyaga, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana na kila mmoja alikuwa busy na mishe zake. Nilifanikiwa kufika katika ofisi za magari ya nyumbani na kwa bahati nzuri niliwakuta bado hawajafunga. Karibu sana kaka, nilipokelewa na sauti ya kike kutokea mle ndani huku akiwa ananitupia tabasamu. Asante. Vipi nitapata usafiri wa kesho? Usafiri wa kesho wapi? Mwanza au Geita? Hapana, ni Musoma. Musoma kweli itakuwa haijajaa ile. Eti Suma kuna siti ya gari ya Musoma? Alizungumza dada yule huku akiwa anamtupia swali kijana mmoja pembeni yake aliyesimama akichezea simu. Ya lini? Kesho eti. Kesho. Yule kijana alizungumza huku akiachia simu yake mezani na kufunua kitabu cha kukatia tiketi. Aligandisha macho yake kwa muda akiwa anaangalia. Ya, zipo. Anataka ngapi? Akanyanyua uso wake akimtazama yule dada mara baada ya kuhakikisha kwamba nafasi zilikuwa zipo. Ni moja tu, niliwahi kujibu kabla yule dada hajahamisha swali katika upande wangu. Zimebaki mbili tu, moja hii nyuma ya extra seat na moja huku nyuma kabisa. Asa chagua, alizungumzia yule kijana kwa akiwa ananisogezea kile kitabu. Niandikie hiyo ya mbele baada ya extra. Nikamjibu huku nikiingiza mkono mfukoni kutoa pesa. Nilishtuka kidogo. Nilishtuka kidogo mara baada ya kuingiza mkono mfukoni. Nikarudia tena kuzamisha mkono, lakini hola, nilipagawa sana. Nikaanza kujisachi kama mwenda wazimu. Jamani, si nilikuwa na pesa mfukoni hapa, mbona tena sizioni? Nilizungumza kwa masikitiko huku nikiendelea kujisachi. Nilisachi mpaka basi, lakini sikuweza kabisa kuziona zile pesa. Sikuweza kuziona. Sikuweza kabisa kuziona zile pesa katika mifuko yangu. Nitakuwa nimeziweka wapi? Nakumbuka nilipozipokea tu nikaziweka mfukoni. Dau nilidondosha kipindi natoa nauli kwenye gari. Hapana. Niliendelea kujiwazia lakini sikupata kabisa majibu. Mfukoni nilikuwa na chenji chenji tu zisizozidi 2500 zilikuwa zimebaki mara baada ya kuchenji 10,000 kutoka kwenye zile pesa. Roho ilikuwa inaniuma kweli kweli. Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia sana. Ni kama Mungu tu aliniamrisha kwamba niangalie chini. Nilipoyapeleka macho yangu chini ndipo nikakutana na mzigo ule wa pesa. Nilikuta pesa zikiwa zimeanguka chini. Oh. Asante Mungu. Asante sana. Nikajikuta nikijisemea kwa nguvu huku nikiwa naziokota zile pesa. Una bahati sana kijana, alizungumzia yule mdada huku akiwa ananikatisha tiketi. Nikafanikiwa kukata tiketi. Muda wa kuripoti ni saa 11:30 alfajiri na basi inaondoka saa 12 kamili asubuhi. Utapandia hapo nyuma, kwa hivyo zingatia muda. Utawasiliana na hizi namba kwa lolote lile. Yule dada alizungumza maelezo mengi huku akiwa ananionyesha namba za simu upande wa nyuma katika tiketi ile. Alikuwa ananipa maelezo yale.
Nilipokea na kisha kutokomea. Niliingia ndani na kwa kuwa tayari giza lilikuwa limeshaingia na wadudu tumboni nao walikuwa wakidai haki yao, kwa hivyo nikajongea taratibu walipokuwa wanauza chakula. Nikafanikiwa kununua chakula cha bukujeru na maji ya kudownload, yani maji ya kwenye vimfuko vinavyouzwa 100 100. Nikala na kisha kutafuta sehemu ya kujipumzisha tayari kwa kusubiria safari ya asubuhi. Mida ya saa 9 hivi za usiku, ile gari ambayo nilikuwa nimekatia tiketi iliwasili stendi ikiwa na abiria kutokea Musoma. Walishuka na gari ikapaki tayari kwa safari ya alfajiri. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa usafiri wa kwetu kutokea Dar es Salaam. Utakuta kampuni na gari moja tu. Hilo hilo inabidi liende na hilo hilo pia inabidi lirudi siku ya pili. Na hapo ndio maana rushwa barabarani haziishi, kwa kuwa huyu ili aruhusiwe kuingia Dar es Salaam usiku na lazima atoe hongo kwa askari wa barabarani. Basi nikaendelea kukaa pale mpaka saa 11:30 alfajiri gari iliporuhusu kupakia abiria. Nilipanda pamoja na abiria wengi sana, na kwa kuwa nilikuwa na usingizi wa usiku kucha, nilipoingia tu nikalala fofofo, nikalala fofofo kwenye gari. Sikujua kabisa hata gari liondoka muda gani, lakini nilipokuja kushtuka ilikuwa tupo mikese, tena ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Nilifumbua macho yangu yaliyojaa uchovu na kuachia mwayo mrefu huku nikiwa najinyosha. Nilipotazama pembeni yangu katika siti ya dirishani, nilikutana na binti mrembo akiwa ameweka earphone katika masikio yake. Alikuwa anatingisha kichwa chake ishara ya kwamba mziki ulikuwa ukiingia masikioni mwake kupitia earphone ulimbamba. Alikuwa anatikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa anasikiliza vyema mziki. Nilimwangalia huko nikiwa na tabasamu. Nilitabasamu kwa kuwa awali tulipoingia kwenye hilo gari, kwa kuwa nilikuwa kwenye usingizi sikumwangalia vizuri. Mwanzo nilihisi kwamba huenda akawa ni mama, mara baada ya kumkuta akiwa amejifunika shuka huku akiwa amekilaza kichwa chake kwenye siti ya mbele yake. Mwanzo nilihisi kwamba alikuwa ni mama. Sio siri ndugu msikilizaji, ile tabia yangu ya kupenda wakati wa kusafiri kukaa na mabinti ilikuwa ndani ya damu, pamoja na matatizo yangu yote ambayo yalikuwa yamenikumba, lakini wala sikuwa nimeisaliti tabia hiyo. Tena katika safari za mbali nilikuwa nachukia mno nitakapopangwa siti moja na mkaka au mwanamke mzee. Hata nilikuwa sielewi ni kwa sababu gani. Nilikuwa napenda sana kukaa na mabinti warembo katika safari. Kwa hivyo hapo moyo wangu ulifarijika mno, ulikuwa umefarijika. Kila nilipokuwa nikimwangalia taswira ya binti siwajibu, binti wa kwanza kuzungumza naye na kuzoeana naye kipindi naenda kwenye kituo changu cha kazi ilikuwa inanijia. Nikajikuta nikizidisha tabasamu huku nikimtazama binti ule ambaye alikuwa busy kutingisha kichwa chake na kupigisha vidole vyake kupata mdundo wa muziki aliokuwa anausikiliza. Nilikuwa nazidi kumwangalia tu. Kipindi nikiwa bado namtazama binti ule, aliushusha mguu wake mmoja ambao awali aliukunja kwenye siti aliyokuwa amekalia pamoja na mguu mwingine. Kushusha kule kwa mguu wake kwa kuwa kulikuwa ni kwa ghafla na hakuwa anaona chini. Hivyo akautua juu ya mguu wangu wa kushoto ulio upande wake na kukanyaga kwenye vidole vyangu vyenye vidonda ambavyo vilikuwa havijakauka vizuri. Bwana, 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 bwana. Nilihisi kama ndio wakati ule naumia. Nilipata maumivu makali sana yaliyosababisha kukunja sura yangu kwa maumivu huku nikiwa natoa sauti ya kusikitika. Nilikuwa nasikitika. Yalikuwa ni maumivu makali sana. Nilikuwa nimepata maumivu makali sana mara baada ya yule dada kunikanyaga kwenye vidonda. Pole kaka, nimekukanyaga umeumia sana? Akanitupia swali bila kujua kama chini nilikuwa na vidonda. Hapana, sijaumia sana, lakini kwa sababu ni ghafla, kwa hiyo mguu umepata mshtuko kidogo. Nikazungumza nikijaribu kuficha hisia zangu mbele ya binti ule, lakini maumivu niliyokuwa nayo yalikuwa hayapimiki kabisa. Nilikuwa na maumivu makali. Pole sana kaka, si unajua tena nilikuwa dunia nyingine hapa ya muziki. Sasa nilikuwa siangalii chini. Usijali. Nikazungumza huko nikiwa najaribu kutengeneza tabasamu bandia. Niliposogeza mkono wangu polepole mguuni kwangu, ndipo nikagusa vimiminika. Ni damu? Nikajiuliza tu moyoni. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 30 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 31 Ndani ya msitu wa Gwizulu.